Na tukiendelea mtazamaji, ni kuwa chuo cha kimataifa cha uongozi cha ILU kiliandaa hafla yake ya 37 ya kufuzu kwa mahafala wa mwaka 2022 hapa jijini Nairobi. Tukiendelea ni kuwa ambapo kilitambua na kuwazawadi afisa mmoja wa polisi kwa maadili mema. Ann Waigwa Wanjiku alizawadiwa ufadhili wa elimu na chuo hicho ili kuendeleza masomo yake baada ya kumrejeshea mtalii mmoja zaidi ya shilingi milioni 1 katika uwanja wa ndege wa Wilson, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Dickens Luvanda.
Mwaka mmoja baada ya kumtuza Basilio Kimani, kondakta wa daladala la abiria aliyerejesha begi ya mwanafunzi iliyokuwa imebeba kipakatalishi pamoja na shilingi 20,000 pesa taslimu, chuo cha kimataifa cha uongozi ILU Jumamosi ya Novemba 19 kilimtuza afisa wa polisi Ann Wanjiku Waigwa jijini Nairobi. Afisa huyo aligonga vichwa vya habari vimajuzi na kuzua gumzo mitandaoni baada ya kurejesha mfuko wa mtalii uliokuwa umebeba takriban shilingi milioni 2.4 kazini kwake alipokuwa akilinda doria katika uwanja wa ndege wa Wilson siku chache zilizopita. Kulingana na uongozi wa chuo cha ILU, afisa Waigwa ameashiria na kuzingatia maadili ya juu zaidi, jambo ambalo ni kama kutafuta kipini gizani, kwani maelfu ya maafisa wa polisi humu nchini wamejipaka tope na kuanguka mtihani wa maadili mema.
Today, this awardee will receive not only a recognition here in terms of a certificate and plaque, but as we thought about how we might make this a significant award, we've also decided to journey with her personally. I'm already giving a hint as a lady, in her journey towards academic growth. I believe by the grace of God that will be worth more than 2.4 billion shillings. Because that again is a message you are trying to pass, that it is possible to be a person of integrity even in a country like Kenya, and that integrity, although costly, pays handsomely in the future.
Afisa huyo alituzwa zawadi ya ufadhili wa masomo na usimamizi wa chuo hicho wakati wa hafla ya 37 ya kufuzu kwa zaidi ya mahafala 50 eneo la Kilimani jijini Nairobi. Wito wa vyuo humu nchini kuzingatia mafunzo ya maadili mema kwa wanafunzi wao ukitiliwa mkazo.
Here at ILU, we shall deploy all the resources available so as to transform our students with the goal of sending them out in order to contribute to the global transformation agenda. To that fact, I would want to say that leaders who will bring in global transformation are leaders who actually will stand on the three pillars of authentic transformation. That means leaders that have character, the leaders that have competencies, and leaders that value stewardship.
Chuo cha kimataifa cha uongozi ILU kimekuwa mstari wa mbele katika kuwatambua Wakenya wanaozingatia maadili mema katika utendakazi wao, hili likiashiria uwajibikaji wake katika kuwashawishi Wakenya na wanafunzi wake kwa ujumla kuwa mfano mwema katika jamii na katika kuendeleza kizazi cha uongozi wa taifa hili.
Jemima Apidi Ogwang, Kenya.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.